Uwanja wa CCM Kirumba, Suntest live from CCM Kirumba Mwanza. KMC dhidi ya Yanga, ligi kuu soka Tanzania bara. Kikosi cha KMC, Israel Patrick Mwenda, Andrew Vincent Chikupe, Lusajo Mwaikenda na David Bryson, lakini wale wanne wa Juni Hassan Abdul Jean pamoja na Kenny Paul Peter na Emmanuel Mvuyekure wako bench pale. Yanga wanacheza mfumo wa wachezaji wanne mmoja watatu wawili. Michael Sarpong Waziri Jr kwa mara ya kwanza akianza katika mechi ya VPL toka sajiliwe na Yanga. Tuisila Kisinda, TK Master wako na Faisal Salum na Deus Kaseke katika mstari wa watu watatu wa juu. Kikosi hicho cha vijana wa KMC chini ya kocha msaidizi Habibu Kondo, mkongwe kweli kweli wa soka la Tanzania, lakini pia amewahi kucheza Yanga. Mwamuzi wa mchezo huu ni Ramadhani Kayoko kutoka Dar es Salaam, ndio mwamuzi bora msimu uliopita.
Wapo na namna ambavyo Habibu Kondo kocha msaidizi alivyoanza na kikosi chake msimu huu. Cedric Kaze kocha mkuu wa kikosi cha Yanga.
Yuko tayari na mchezo umeshaanza. Ujambo na karibu sana popote pale ulipo. Mambo vipi Mwanza Wasukuma? Teda 27 Kaseke, mwamuzi asema ni free kick elekezwe KMC. Tama hii anamkatia pembeni kule Faisal Salum Mfeito Abdoba
Jaribio zuri, foul ambayo anaanzia na Young Africans, lakini mpira haukukaa sawa sawa kwenye mguu wa Faisal, lakini alikuwa na nafasi pengine,
cheza Paul Peter mbele ya Mukoko Tonombe, heka heka hiyo.
namna ambavyo Paul Peter alidhibitiwa na Mukoko Tonombe akatumia njia zisizo rasmi.
Sasa David Bryson, David Bryson Katame tacha mnata, shot on target nzuri. Michael Sarpong yupo chini bado, Emmanuel Mvuyekure, na hii ni shot on target, shot on target hiyo ya David Bryson, alikunjuka hiyo, Metacha kapaka mafuta, kambia doze bwana mdogo, huku sio shati, kuna goalkeeper
Idadi na nyuma wanabaki walinzi watatu.
anapita nao sasa. Faisal Salum mwamuzi asema ni free kick.
Sarpong alipitisha mpira ambao baada ya Fei kuchukua Mvuyekure kamdhibiti, na alikuwa anaondoka na ikaribia eneo la hatari, eneo la 18, cheza foul ambayo
Deus Kaseke kona ndo kunacheza Kaseja Juma. Mukoko Tonombe anamtafuta Yasin Salum Mustafa, anamimina cross nzuri huku ndani, cheza Andrew Vincent Chikupe, Kenny Ali Mwambungu na Stan Kenny Ali mwamuzi asema goal kick hiyo hapo,
namna ambavyo alijisetia na pengine walinzi Bakari Mwamnyeto na Mukoko walikuwa wanamtazama, alikuwa kama anataka kupiga pasi alafu akaipiga moja kwa moja.
anaanzisha mpango ile Kibwana ukiweka mguu naweka kichwa, ukiweka kichwa naweka mguu. Ilikuwa ni hatari kweli kweli ile. Emmanuel Mvuyekure na Kibwana Shomari ni foul.
Namna ambavyo mpira ulikuwa wa juu, Emmanuel Mvuyekure alinyenyua mguu wake juu.
Salum Mustafa, Yasin Salum Mustafa, Hamza sema twende bwana, acha janja janja. Ima anaweka Hassan Kabunda, ana control. Abdul Hilal ni chop ile tapping nzuri kweli kweli. Metacha anaenda kudaka mpira ule vizuri. Paul Peter anageuza mipango ile. Paul Peter anawekea pasi nzuri sasa, Kibwana Shomari anamimina cross tamu kweli kweli kule. Asalala wote connection hola,
Jaribio zuri, unaweza ukaona Waziri Jr na Michael Sarpong wote walikuwa kwenye mstari mmoja, lakini bahati mbaya kimo cha mpira,
anamfinya mtu kali inamiminwa ndani kule katika nafasi ya Mr. Chikupe, wapi huko napiga kichwa kona nyingine katika nafasi ile. TK Master anajaribu kuweka ndani huku, wamenusurika KMC wako salama. Tapum sasa
namna ambavyo Deus Kaseke alimwekea Tuisila Kisinda, hakuhitaji kuwa mchoyo, akaweka cross, lakini Waziri Jr light angekuwa na uwezo wa kutazama nyuma, ilikuwa nafasi nzuri.
Emmanuel Mvuyekure, Kenny Ali Mwambungu anamwekea Hassan Kabunda, nice pass Hassan Kabunda anapata upenyo. Hassan Kabunda! Oh yes! Yes! Hassan Kabunda anasema jicho hili ni kama darubini. Weka mkwaju wa mauaji, mkwaju wa kuwatoa KMC katika uchache wao na kuwanyamazisha kimya wananchi. Waziri Junior hataki hata kuangalia jukwani kuna nini. Bao moja hivi la kikatili kweli kweli, bao la kileoni. Cedric Kaze rangi yake inabadilika hafla. Nice control. Kabunda kahesabu 1 2 3. Achia mkuki wa sumu ule. Unakwenda wapi Metacha? Maisha sio mpira tu. Back on the net. Bao la kiulaya Metacha anataka kuacha roho pale pale. Akasema tunawasikia. Watu wanasema marhaba Al Habib. Standard goal.
Bao la viwango vya juu kabisa, namna ambavyo Hassan Kabunda Ninja alivyojaribu kwenda pembeni na kumwangalia Metacha alikuwa ametoka.
Kibwana Shomari, Faisal Salum, Fei Toto Abdallah. Mwamuzi asema ni free kick ielekezwe KMC. Heka heka kweli kweli. Deus Kaseke anaitap ndani kule, tamepepea tu. Oscar
Deus Kaseke alifanikiwa kuichop, lakini mpira ulipita mbali na eneo ambalo washambulizi wake walienda. Mukoko Tunombe.
anamimina ndani kule, weka diving nje lango
Israel Patrick Mwenda, mtaalamu wa kupiga mipira iliyokufa.
ile. Yasin Salim weka cross ndani huku. Oh, mwamuzi asema ni penalty. Mwamuzi Ramadhani Kayoko na anatoa kadi ya njano, anafunika mkwaju wa penalty. Tazama hiki kilichotokea. Cross ile Yasin Salim, yes boy. Kulikuwa na heka heka, mvutano hata katika engo hii. Oh. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Bao pekee aliyofunga ni katika mechi ya wiki ya wananchi. TK Master! Hatimaye Tuisila Kisinda. TK Master, jezi ya bahati 29 kwake, anafunga bao la kwanza kwa Yanga katika mchezo huu, bao la ku-equalize scoreboard, lakini bao la kwanza kwake katika VPL. Unaweza kusema welcome to VPL. TK Master amejigugwa sana, amejisachi sana kupata bao, hatimaye anamuuza Tanzaniani wa zamani Juma Kaseja hodari wa kucheza penalty. TK Master anambia mimi ni master hodari sana kaka. Uwanja wa CCM Kirumba, Rock City Mwanza, pasi fupi ile. Oh, ameuza pale. Ehe. Lamine anafoka. Anaongea luani pale. Brother, how anakuambia how na wewe. Wewe umeona?
Metacha, namna ambavyo kosa walilifanya Yanga, lakini baadaye wakalisahihisha. Hiyo hapo Popit alienda, Metacha akatembea nayo, ametambaa kuifuata, lakini namna ambavyo alihitaji kumalizia Hassan Kabunda.
Lakini ndio hivyo, dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika. Uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Anazima kati leo. Asalamu alaykum, uwanja ni CCM Kirumba Mwanza, Tanzania. Na hawa ni Yanga wakianza kukanyaga kabumbu dhidi ya KMC, scoreboard 1-1. Dar es Salaam sasa anamwekea Michael Sarpong. KMC watano wanarudi katika nafasi. Sarpong anampindua Andrew Vincent, weka cross
Tazama Michael Sarpong, utulivu mkubwa, anaweka pasi ambayo Deus Kaseke kichwa chake kile.
Paul Peter. Paul Peter alipiga tobo pale, mwamuzi asemaje? Free kick. Alikusanywa pale jitu la miraba minne, kadi ya njano, tobo ile.
Tazama Paul Peter, oh.
Chubwi
Na alimzuia njiani, kamfanyia
Israel Patrick inakuwa pembeni ile kumtafuta Paul Peter, yena Lamine Moro. Paul Peter, mwamuzi asema ni foul. Kazi kweli kweli.
Na anakwenda kumuonya Lamine Moro ambaye tayari ameshaonyeshwa kadi ya njano dakika ya 50 tu ya mchezo huu.
Alikuwa amezidiwa kasi na Paul Peter hakucheza mpira, alicheza mguu wa Paul na akaenda chini.
Sasa anaamua kuitoa kwa nje. Weka mkwaju chini chini, anambia kaka na kufa nayo hii. Sasa Yanga anataka kwenda kufanya counter attack. Faridi Musa anaingia kuchukua nafasi ya Deus Kaseke, kiungo mshambuliaji. Faridi bado anaficha, weka cross ndani kule. Jean Baptiste Mugiraneza Migi ya Hispania inamiminwa ndani kule. Waziri Junior Shentembo, kuna ujumbe anatuma pale kwenye fulana yake ile, kona maridadi, kona mashallah, ikichongwa na winga machachari, winga hatari Farid Musa Malik, inamkuta the king of Kirumba Stadium, mfalme uwanja wa CCM Kirumba. Wow, wow, amefanya vitu vikubwa sana dhidi ya mbao, akipambana kuinusuru. Mfalme wa Kirumba akianza kwa mara ya kwanza ndani ya Yanga katika msimu huu, anasema pesa kidogo tu KMC, nataka kuwafunga wananchi, pesa kidogo tu mnaringia bao la kuongoza. We are young. Mfalme ameunguruma. Hii ni sensational moment. Oh, mfalme wa Kirumba. Israel Patrick Mwenda weka ndani kule, Hassan Kabunda Master Kabunda anataka kumpindua mtu, akamwambia kaka.
Ameitumia kumwamini Waziri na amempa kile ambacho pengine alitaraji kukipata kutoka kwake mpaka dakika hii.
Anaonyeshwa kadi ya njano Michael Sarpong, ikiwa ni kadi ya njano ya tatu sasa kwa Yanga. Kenya Ali Mwambungu, wanalalamika wananchi kama anavyolalamika Michael Sarpong. Katika nafasi nzuri sasa, cheza Metacha, anaokoa mpango Hassan Kabunda anamwekea katika nafasi Abdul Hilal anaamia kuimika ndani kule, Metacha pia wewe hapa shosho kona, anashangaa.
Metacha alicheza kwa kifua, namna ambavyo KMC wakafanya touch, akaichukua maridadi sana na Metacha akaikamata, naye pia anatamba shuti la Abdul Hilali lile amelifuata, ameshuka nalo taratibu.
Lusajo sasa anachukua nafasi ya mfungaji wa bao la KMC Hassan Kabunda. Mabadiliko mengine, Martin Kigi anaingia, anatoka Abdul Hilal Hassan. Ama mpira wanaocheza Yanga unaitwaje leo baada ya kuwa chini ya Kaze Cedric, yuko chini Faisal Salum.
Alikuwa anaondoka, aliukosa mpira.
Michael Sarpong sasa, Michael Sarpong yuko ndani kule, cheza Lusajo anapoteza Yasin Salim Mustafa. Kigi Israel anamimina ndani huku kwenda kwa goalkeeper Metacha. Mwamuzi anambia hiyo twende shosho hapa. Kaza mguu Emmanuel Mfuyekure. Madhani Kayoko na akimuingiza mtaalamu wa mpira wa kumiliki ama kumiliki mpira Niyonzima Haruna. Basi mpira wa Yanga chini ya Cedric Kaze rasmi unaweza ukasema ni Kaze leo na football. Tazama cross ama kona hiyo ya Faridi Musa ikamkuta mfalme wa uwanja wa CCM Kirumba, akatanguliza Yanga mbele na anatoka Lusajo katika nafasi ile. Paul Peter anaficha, Paul Peter inamiminwa inswa kona nzuri, Andrew Vincent anapoteza. Niyonzima takriban sita sasa, weka ndani kule, goal kick.
Dakika 6 futiboli ya Yanga hiyo.
Alimimina kwa uzuri kichwa kile cha Emmanuel Mvuyekure,
Cliff Buyoya anachukua nafasi ya Migi Jean Baptiste Mugiraneza. 1-2. Israel Patrick Mwenda anajaribu kucheza vijana KMC. Chikupe mipango imekwenda ndivyo sivyo. Buyoya anajaribu kuficha mali ile, anapoteza. Faisal Salum Feitoto amechezewa ndivyo sivyo. Sapong yupo chini. Michael, kadi ya njano kwa Chikupe. Andrew Vincent,
mashine hiyo ya kuzalisha mabao, alimwekea kidali kifua kile, Sapong akaenda chini.
Abdallah Haji Shaibu.
Bila shaka ni mpango kazi wa kwenda sasa kulinda ushindi. Abdallah Haji Shaibu ambaye anaweza kumudu kucheza eneo la mlinzi wa kati na kiungo mkabaji.
Israel anajaribu kucheza ndani kule. Andrew Vincent Chikupe, nafasi ya kwa KMC. Mwamuzi anasema wake up foul. Oh! Mfalme wa uwanja wa CCM Kirumba hatimaye anapeleka furaha kwa wananchi. The King of CCM Kirumba Stadium. Karata nzuri, akitafakari kulikoni. Jioni ikiwa ni mbaya kwake, jioni ya Shubir, na wameshafika wazee wa fursa, selfie kama zote. Wananchi wamevamia uwanja. CCM Kirumba imekuwa ni ya kijani na njano, ni Young Africans dhidi ya KMC. Watata ni Yanga, wanasema bravo bravo wanaume.
Namna ambavyo wananchi wamejitokeza kwa wingi CCM Kirumba.
James Samuel yuko na Kaze leo na Cedric Kaze, mtaalamu wa kufundisha kandanda. Waziri Junior mechi 60 toka ameanza kucheza ligi kuu ya soka Tanzania bara, mabao 34, na kwa mara ya kwanza anaweka rekodi ya kumfunga goalkeeper bora kwa muda wote Juma Kaseja Juma. KMC 1 Yanga 2. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu Oscar Nixon, Hassan Kabunda, Tuisila Kisinda, the King of CCM Kirumba Stadium, Waziri Junior Shentembo, Kaze Leona Football wameshinda. Oh, bye bye. Assalamu alaikum.